Sasa sisi tuko mpakani kule, tuko Ngorongoro. Magonjwa mengi ukiangalia kwa mfano magonjwa ya mifugo mengi yanatokea Kenya, yanapitia kule, yanaingia au yanatoka kwetu yanaenda kule. Sasa nikawa na wazo hivi, kwa mfano tumesikia nzige wako Narok, sisi tunapakana na kaunti ya Narok kwa upande ule. Sasa mpaka tusubiri wa cross line ndo tuanze kupambana nao. Kafikiri kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tuna East African Community, tuna mashirika mbalimbali ambayo ni international, intergovernmental. Kwa nini msishirikiane? Kwa mfano, kama nafikiri kwa kiingia kwa mfano Narok, tunasikia nzige wako Narok. Sasa wako kilomita labda 50. Kwa nini hata serikali ya Tanzania wakaongea na serikali ya Kenya kwamba waunganishe nguvu? Maana ni kuangamiza. Kwa nini tusubiri mpaka wavuke boda ndo tuanze kupambana nao? Sasa nalichukulia hilo kwa sababu gani? Kafikiria Kenya watakuwa wamefanya kosa hilo hilo, walisikia nzige wako Somalia. Okay, Somalia kule kuna vita na nini, labda hamwezi kuingiza ndege na nini, Alishababu wale. Lakini kama kungekuwa kuna mahusiano na nini, wangeweza kuwashambulia kule kule wakawaangamiza, wakaunganisha nguvu. Sababu Kenya nakumbuka mimi wanafuatilia sana nani za Kenya, wametumia karibu ndege 12 lakini wamewanyunyizia, wameshindwa mpaka wamecross wameenda Uganda. Lakini nikaona hamna joint effort. Mimi kwa nasemea tu, yani ushauri, kwa sababu nyinyi mko kwenye hilo shirika, mko level kubwa. Why should you wait until they cross the border? Kwa sababu ni migratory pest. Sasa ukisubiri wavuke, so what? Wanavuka na mnaoshindwa kuwaangamiza. Mimi nikaa kwa busara yangu ndogo tu kwamba mungeunganisha nguvu Kenya, Tanzania, Uganda, hata Rwanda na Burundi ambao wako angalau mna East African Community, mna vyombo na najua kuna chombo cha kudhibiti wadudu na nini kwenye hiyo protocol za East African Community. Why can't you join the effort? Mkawaangamize kule kule.
Sasa kifupi sana, baadhi ya dawa zinazo control nzige Kenya zimetoka Tanzania. Sijui kama una habari.
Sina habari, ndio maana nimesema.
Nataka nikwambie shirika la nzige la Afrika Mashariki lina nchi 9 na Tanzania ni mojawapo. Na Kenya, Tanzania na Uganda ni sehemu inaitwa invasion area. Nchi za Somalia, Ethiopia, Sudani na mpaka Middle East kule ni breeding area. Sawa? Kwa hiyo shirika linafanya kazi miaka yote kucontrol, ndio maana mna miaka 75 hapa hamjawahi kuona nzige. Na nzige wapo kila mwaka. Kwa hiyo kinachotokea, shirika lile linafanya kazi ya kuprotect na kuzuia nchi za invasion areas zisipate. Safari hii najua una habari vizuri. Kilichotokea Somalia, control imeshindikana kwa sababu ya ile peace iliyoko kule. Kuna hali ambayo si shwari sana. Kwa hiyo Somalia kama breeding area hatukuweza kucontrol kutokana na utovu wa usalama kwa miaka kama 10 na kitu, karibu 20. Ndio maana walizaana kule wakaja invasion area katika loti ambaye kuicontrol imekuwa ni vigumu sana. Kama unasema vizuri, ndege zaidi ya 12 zimekuwa employed Kenya na dawa ziliisha wakati Wizara ya Kilimo ilishanunua dawa za maandalizi. Huwaga hatuna dawa za nzige kwa sababu it's not common pest for ourselves. Lakini serikali ilikuwa imeshanunua dawa kama kujiandaa. Kwa hiyo zilipopungua Kenya, serikali iwapelekea. Utaweza kuona jinsi tumeshikana. Umeona? Kwa hiyo na habari ya nzige, huwezi kufanya chochote kabla hajakufikia. Utaenda kuspray hewa au utaenda kucontrol. Ukumbuke hizi dawa zina contaminate environment, zina a lot of effects. Kwa hiyo nothing you can do unless wamekufikia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ndio maana dawa ziko Tengeru tayari. Jana tumepeleka dawa mkoa wa Kilimanjaro. Haya ni maandalizi, hatujapata nzige bado. Ndio maana mnafundishwa hapa, hatujapata nzige bado. So this is to show tuko na vigilant ya kutosha ya kupambana na mdudu atakapoingia. Tumesha process vibali vya ndege za shirika. Jana kimetoka kimoja na leo huenda kikatoka cha pili, kwamba tukipata matatizo ndege zitatoka kule Wilson Airport Nairobi zikaja kutusaidia. Kwa hiyo nataka nikuambie nchi iko vigilant kabisa na tuko standby, na ndio sababu mko hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko vizuri jamani, msiogope. Hata kama watatokea wengi na sisi tukapata madhara kama ya Kenya, basi pengine janga hili limekuja kubwa kidogo. In fact Kenya wao wanakiri kama miaka 75 hawajawahi kupata outbreak kubwa namna hii.
Sisi itokee mwaka gani?
Hapa mara ya mwisho ni kwenye 69 hivi. Ndio maana watu wajikaili wengi hamjui nzige. Si ni kweli? Hawajui. Na ndio maana watu wakiona kundi la panzi tu lakini tumeshukuru wananchi wetu wako macho sana. Hata waliotupeleka Loliondo kule ni kile watu wameona aina fulani ya panzi.
Wamezaana. Hali ya hewa ni nzuri jamani, kama mnavyoona vipepeo ni wengi. Hata wananchi wameshauliza, je, hawa vipepeo waliosambaa namna hii ni salama? Tumewaambia hao vipepeo ni salama. Vipepeo wa viwavi jeshi wanarukaga usiku. Hao wanaoruka mchana ni maua Mungu ametupa, msiogope. Sawa eh? Sawa. Kuna tofauti ya kwanza spishi za panzi duniani. Panzi kama panzi ni nyingi kabisa, karibia 70 aina tu ya panzi tofauti tofauti, lakini features za desert locust ni tofauti kabisa na panzi uliokwisha kuona. Kwanza rangi yao tu wanataka kuwa wanjano kama unavyoona lile ua pale, ingawaje haifikii pale, wana kama pale yellow. Alafu kwa sababu tunaita short horned, sio wale wenye zile antene ndefu sana, zinakuwa kama ni fupi. Tabia yao most prominent, wanakwenda kwa makundi, unlike other grasshoppers. Wao wanakwenda na makundi yanayofika mpaka kuanzia milioni 5, 6 mpaka hata 20. Ndio sababu wako very detrimental kwa mimea. Na tabia nyingine ya desert locust, wanakula almost all green plants. Ndio shida yao kubwa. Very havoc. Wakitua hutaona miti, hutaona majani, hutaona chochote. Hiyo ni tabia yao. Lakini nzige wengine wako selective. Wengine wanapenda kula nyasi tu, wengine, lakini wale wanakuwa most catastrophic. Kwa uchache ndio hivyo. Kwa hiyo mtakapoona panzi ambao ni wa rangi ya njano, kitu cha kwanza, lakini wako katika makundi sasa tunaomba tafadhali taarifa zifike. Inawezekana kukawa na panzi wanaofanana nao wale panzi wa kawaida wa brown brown, umeona watano sita, usideclare janga kwenye kijiji chako. Tupe taarifa tuje tufanye identification ili tuone kama ni wenyewe au vipi. Lakini tunafurahi wananchi wako very vigilant kwa sababu wakiona any abnormal insect wanaripoti. Asanteni sana.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.